Anayejiamini apigi kelele. Kijora cha buku mbili unajikuta mayele.
Sasa mbona unatoa ndoo yangu na wakati umenikuta?
Ha? Unachekesha kweli wewe. Yaani kutoa tu ndio unalalamika. Unaweza ukakutwa hivyo na ukaachwa vile vile kwa sababu hauna nguvu.
Unamaanisha nini? Mbona una maneno makali?
Namaanisha nini? Utanielewa tu mdogo mdogo. Yaani humu ndani mtakuwa mna kazi ya kupishana tu vyumba. Hehe! Lako hilo. Ah.
Mume wangu. Mume wangu.
Nakusikia, ongea.
Mume wangu. Kuna vitu haviko sawa humu ndani. Mimi naikiwa vijembe na hawa watoto, naimbiwa nyimbo za mafumbo. Afu chanzo sikijui.
Kwa hiyo unavyoniambia hivyo mimi ndo najua sababu au?
Kwa hiyo ina maana wewe ninachokipitia mimi hupaswi kujua, si ndio? Unataka nimwambie nani? Na ikiwa hivi vijembe dhahiri ni kama vile kuna kitu ambacho kinaendelea kati yako
Sasa mimi nahusika na nini kuna mafumbo yenu?
ambacho hujakielewa ni nini? Na ikiwa vijembe ambavyo vijembe hivyo mtu anaimba kama vile tunashia mume yani.
Sasa mimi nahusika na nini? Kwa hiyo unataka kusema yani mimi natoka na mwenye nyumba, si ndo maana yake?
Hilo umelisema wewe, mimi nimekuuliza kwa sababu ni mume wangu na kila ninachokipitia mimi wewe unapaswa kujua.
Alafu wewe sasa hivi heshima hauna. Wewe unajua naongeaga na wewe kwa mdomo tusija kupiga miaka mingi. Ndio maana unanichukulia mifalafala, unaniingiza kwenye viugomvi vyenu vya kijinga jinga. Wewe umemisi mimi niwe nakupiga. Sasa mimi maisha siyataki. Ila ukiendelea kuniletea dharau, yani dakika sifuri tu nitakunyoosha. Umenielewa?
Sio nisikupande kichwa, nataka nimwambie nani? Kuna kitu kinaendelea kati yako na watoto au mama mwenye nyumba.
Wewe sasa hivi umenizoea sana. Kuna siku nyingi sijakupiga ndio maana unaletea jeuri.
Kuna kitu kinaendelea humu ndani. Nataka
Wewe. Nimekwambia sitaki kusikia stori zako. Vijembe, vishoka, ushianeni huko. Mimi sihusiki na hivyo.
Kwa hiyo hutaki kuambiwa ukweli, si ndio?
Sitaki, nimekwambia.
Uchafu unaofanya majembe narudishiwa mimi afu hutaki kuambiwa ukweli. Ukiambiwa ukweli unajifanya kupandisha hasira.
Wewe usiniletee dharau. Wewe mimi nikiongea nawe unaongea, maana yake nini?
Nipige, wewe umezoea kunipiga lakini ukweli lazima nikwambie.
Nikiongea nawe unaongea nini? Eh?
Nipige.
Nikiongea nawe unaongea maana yake nini? Unaongea maana yake nini? Kwani unisikie?
Nisamehe mume wangu.
Hivyo wewe unaongea maana yake nini? Unaongea maana yake nini wewe? Unaongea maana yake nini? Wewe unanichukuliaje mimi? Mimi naongea na wewe unaongea. Kwa hiyo mimi wewe yani wewe unataka kusema kwa mimi natembea na mwenye nyumba eh?
Nisamehe mume wangu.
Kwa nini usikie? Kwa nini usikie? Eh? Hivyo wewe nikwambia nini? Nikwambia nini?
Basi mume wangu, nisamehe mimi, nisamehe sirudii.
Basi nini? Eh? Na hii nimekukomesha.
Wewe.
Na mwenzio nje kule. Anaona anapiga piga kelele na kuamulia.
Wewe utaua bwana wewe.
Nataka nini nikamnyoshe kama vile ninavyokunyosha wewe.
Mwaposa!
Ukome kabisa kunifuatilia mimi.
Wewe Mwaposa wewe utaua.
Kelele.
Mwaposa!
Wewe nini?
Kwani wewe usikia hapo mtu anapigwa huko tena analia muda wote huo.
Hapa inakuhusu nini?
Nusu saa hii analia. Ananihusu nini?
Kwa hiyo
Nyinyi. Huyu akifa huyu, sisi wote tutaenda jela.
Oya bro.
Sirudii tena mume wangu, nisamehe mimi.
Nakuheshimu hapo nje. Nakuheshimu kabisa. Hujui thamani ya ndoa. Huyu mimi ni mke wangu ninayempiga ujue. Simpigi mtu yoyote. Umeelewa? Nitampa talaka uje kuishi wewe humu ndani. Umeelewa? Uone raha anazozipata huyu mwanamke. Shetani wewe. Mnakaa mnaongeongea kazi ya nje. Haya mambo ya mke na mume ndani, ndio maana nampigia ndani mke wangu.
Nimechoka mimi jamani.
Nyinyi.
Nirudishe tu kwetu, mimi nimechoka.
inahusu acha mbamize.
Kila siku mimi tu.
Alafu wewe nisikilize. Nisikilize. Yaani wewe hichi nilichokupiga, hichi bado. Natoka naenda nje naenda kumshughulikia mjinga mwenzio. Nimemsikia vizuri kwa sauti yake. Analalamika lalamika kwamba oh, jamaa anataka kumuua mkewe. Shetani. Kelele. Kelele.
Wewe Mwaposa fungua wewe.
Vipi wewe?
Acha pigwe.
Mbona kilanga wewe?
Oya wewe blaza, unajua wewe nilikuwa nakusikia muda mrefu sana. Umeelewa? Unapiga kelele. Mimi ninayempiga ni mke wangu. Wewe hakuhusu kabisa. Umeelewa? Alafu wewe ukaribu karibu na mke wangu umeutoa wapi wewe? Eh? Umeutoa wapi?
Wewe unajisikia unachokiongea wewe? Una akili timamu? Wewe unapompiga imepita nusu saa sasa hivi unampiga tu unapiga tu unapiga tu unapiga tu. Hivi unajua ukimuua sisi utatuweka katika hali gani si nyumba? Wote sisi tutaenda jela wewe.
Jiheshimu. Hichi chumba nalipa kodi mimi. Na mke wangu nimempigia ndani kwenye chumba changu. Mama mwenye nyumba mwenyewe huyo hapa anaona kama nampiga mke wangu. Wewe nani wewe? Wewe unalipa kodi kama mimi? Eh? Wewe unalipa kodi kama mimi? Wewe unanipigia kelele. Mbona mwenye nyumba mimi anisumbui akili? Eh? Wewe nani? Wewe nani?
Hii ni nusu kwa sababu mimi ni jirani. Hichi unachokifanya hichi si. Sikiliza mwanangu. Wanaume wenzio waga wanapiga wanawake kwenye upande wa kango, wanatumia minguvu tu minguvu tu minguvu tu. Eh? Kwa nini usiwe mbunifu? Ili kuna lazima gani ya kumpiga piga kumpiga kiasi hicho huyo mwanamke?
Sasa nisikilize, kama shida ni kumpiga. Shida sikumpiga, naenda kumpiga tena sasa.
Sikiliza.
Wewe kaa hapo hapo sikilizia milio.
Njoo. Baba sikiliza. Pigana na wanaume wenzako. Pigana na sisi, usipige mwanamke.
Eh?
Njoo pigana na wanaume wenzio, sio kwenda kumpiga mwanamke.
Ah, basi subiri. Nitakachomuonesha huyu, wewe sikilizia milio hapo. Fala wewe.
Haya, kiko wapi? Baada ya kubwata umesuuza mwenyewe. Aibu naona wewe sasa hivi.
Wakemua hapa, hii ni kesi.
Kesi ya nini? Sema unamtaka yule mwanamke ovyo.
Baba mama mwenye nyumba tokea siku hizi ni binadamu umeisha kabisa. Wewe makosa. Mjumbe, shikamoo.
Marhaba. Mbona umenistopisha
I say, mjumbe, mimi huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
kwangu?
Kabisa kabisa.
Sasa mimi sasa hivi ndo natoka naenda kwenye shughuli zangu.
Ah, mjumbe, kule nyumbani watakuja kuuana mjumbe.
Bwana
Mjumbe, kule kuna lijamaa linaitwa Limwamposa. Kila siku linampiga mkewe.
anampiga mkeo?
Vibaya mno jamani, ile ni linyanyasaji la kijinsia lile. Jana manusura muue amejifungia ndani anapiga, tunagonga mlango anapiga, tunataka kuua. Sasa mjumbe, naomba nenda kamwambia yule Mwamposa yule.
Okay, sawa. Sasa kwa sababu niko nyuma ya muda, ngoja kwanza niende kwenye shughuli zangu alafu nitarudi.
Mjumbe, hapa tunazungumzia maisha ya watu. Usipopita utakuta yule Mwamposa kashaua.
Yuko nyumbani.
Yuko nyumbani pale.
Kwa hiyo nikipita sasa hivi nitamkuta.
Unamkuta vizuri tu mjumbe.
Basi twenzetu.
Mimi mjumbe, mimi msamaria mwema tu mjumbe. Wewe nenda tu mwenyewe mjumbe. Mtu anikuta pale.
Mbona?
Yaani yule mpaka avunjwe miguu. Uko hapa.
Yaani mimi namchukia yule bibi yule. Yaani yule mwanamke yule amenikera vibaya mno. Yaani vile anavilia ndani anavidundwa vile. Kwangu mimi ndio burudani muziki. Yaani najisikia raha.
Sasa unamchukia maana unavyomchukia mimi.
Yaani ameniuzi kifupi chako kile kinaenda king'ang'ania, hey, achia, achia. Sasa inamhusu nini? Anataka kuingia yeye afanye afifilimbwe.
Mimi naye kaniuza kama baadaye ni mchana yule. Eti oh, wakiuana sijui nini tunafungwa. Kufungwa hiyo bongo. Ila anti twende mbele turudi nyuma. Unajua angemuua kweli, maana sio kwa kipigo kile.
Sasa si bora hata angemuua. Mimi ningeishi kwa amani. Maana hapa ninakaa yani naona kama mwanamke ananiletea nuksi kwenye maisha yangu. Ananizibia. Yaani bora hata vile alivyompiga vile, kama ana akili anajielewa, ataondoka.
Hivi kwani yule dada kwao jamani, ameng'ang'ania ng'anga ng'anga nini?
Sasa mwana anakuwa yule. Kaokotwa barabarani huko. Yule akaokotwa akaletwa hapa akastiliwa, maisha ndio kama haya anaendelea nayo. Hajaana kwao wala nini.
Yule Mwamposa kweli?
Ila mimi hata sijalizika bado. Afu kaniuzi kile kifupi chako. Unajua kile kifupi kimeniuzi. Kinaenda kinang'ang'ania ng'ang'ania. Sana kanini.
We naye muache. Kwa sababu ukisemaga bwana wako unawaka, muache. Kifupi changu hakikuhusu.
Asa unachochekelea kitu gani? Unamwona yuko sawa bwanako? Yule mzee anamtaka yule binti.
Wewe uone wanapeana vyakula, mara wanapeana vihela, sijui ongezea kwenye mboga, sio ongezea nini. Wafikiri vidogo hivyo. Alafu unakaa tu mimi sijui na nini, wewe unaliwa hivyo hivyo.
Na wewe nakuhusu nini ndio ukae kimya.
Na ikawa fala nalo.
Wenyewe. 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 Bwana, samahani, nilikuwa namuulizia Mwamposa.
Mwamposa. Si ndio mimi mzee wangu?
Imekuwa vizuri sana. Bwana, samahani kwa usumbufu.
Bila samani mzee wangu.
Mimi ni mjumbe wako. Najua wewe unanifahamu.
Nakujua kabisa mjumbe.
Sawa. Bwana, kuna habari nimezipata. Kwa bwana wewe Mwamposa unampiga sana mkeo. Tena unampiga kipigo cha mbwa koko. Tena usiku wa leo nusu muue.
Jumbe mimi nampiga mimi ndo Mwamposa.
Wewe si bwana Mwamposa? Basi ndo wewe.
Lakini sasa hizo habari zinanishangaza kwamba mimi nampiga mke wangu mpaka nusu nimuue. Na hizo habari nani kazileta?
Sio lazima nikwambie mtu alioniletea hizi habari. Mimi ni mjumbe, napata habari kwa mtu yoyote. Sasa nataka uniambie hili jambo ni la kweli au la?
Kiukweli mjumbe, mimi sijawahi kumpiga mke wangu. Yaani siwezi, nampigaje sasa mke wangu mpaka nusu nimuue? Yaani mjumbe, mimi siwezi kujielezea mambo mengi. Labda tu nimuite mke wangu aje umuone na yeye jinsi anavyojielezea kwamba mimi nampiga au la. Si unanielewa?
Okay, sawa, mwite.
Waifu, mke wangu. Njoo mara moja. Nampiga mke wangu.
Shikamoo.
Baraba, jambo.
Jambo, karibu.
Asante.
Mjumbe, huyu ndo mke wangu. Hebu muangalie. Ana alama yoyote usoni, labda kovu la kumpiga? Hebu muangalie mjumbe.
Samahani mama. Mimi ni mjumbe. Nimekuja hapa kuulizia kwa kuna taarifa kuwa mmeo anakupiga sana. Naomba useme ukweli, usiogope. Sawa, hapa uko kwenye mikono salama.
Mwambie tu mjumbe. Mueleze.
Mjumbe, mimi mume wangu anipigaje?
Unasema?
Hajawahi kunipiga. Matatizo yapo kifamilia, huwa tunapishana, lakini kupigana hatujawahi.
Tena mjumbe, hayo matatizo ya kifamilia labda tumekosa hela ya kula, lakini tunakaa chini tunaongea mimi na mke wangu. Mjumbe, mwanamke hapigwi ngumi, mwanamke anapigwa na upande wa kanga. Mimi nikikasirika mjumbe, nikikasirika nataka nimpige mke wangu, na kwenda dukani. Nakata upande wa kanga, nikikosa kanga basi mtandio. Nimekosa vitu vyote basi kijola. Hapo ndo nimempiga mke wangu. Mjumbe, hebu muangalie mke wangu jinsi alivyo. Hivi kwa mfano mjumbe, wewe ndo mke wako unampiga wapi? Kuna sehemu ya kumpiga kweli?
Sawa. Ila mimi hizi habari nimeletewa na mtu mwenye akili zake timamu. Sio kama nimekurupuka tu kuja kuuliza. Nitakapokuja kupata taarifa kamili kuwa kweli unampiga mkeo, nitakuchukulia hatua za kisheria, tena hatua kali sana.
Ni mjumbe, hichi kitu mimi kimeniuma sana. Unajua mjumbe, nilichokielewa haraka haraka hapa, kuna wivu wa maendeleo. Kwa sababu kuna watu tunaishi nao humu hawana kazi mjumbe. Kwa hiyo akikuona mwanaume unatoka umependeza, unarudi jioni, basi wanakutafutia sababu za hapa na pale. Umenielewa? Kwa sababu kuna watu wengine wamekaa mjumbe hawana kazi. Kazi kuangalia maisha ya watu. Sasa mjumbe, mimi nimpige mke wangu, kanikosea nini? Nimemuoa mimi mwenyewe kwa upendo. Na mimi ndio nimemchagua, ndio chaguo langu, la kufa la kuzikana. Yaani mjumbe, mimi hapa sasa hivi ukija hapa ukiambia nani afe? Nitakwambia mjumbe kaja nitangulie mimi nife uraishi. Kwa jinsi tunavyopendana mjumbe. Alafu tena nipige furaha yangu jamani.
Okay, sawa. Ngoja mimi niende, lakini bado sijaridhika. Nitarudi kufanya utafiti.
Basi sawa mjumbe. Najua wewe serikali utachukua hatua zako.
Haya mama.
Sawa mjumbe, karibu.
Karibu. Karibu napika.
Karibu sana. Karibu, ndo naandaa misosi.
Tunagombana ndani. Vitu vinatoka mpaka nje. Vitu naenda kuambiwa mpaka mjumbe. Kwani unakuwa huna siri wewe?
Mume wangu, mimi sijui kwenda kwa mjumbe kumwambia chochote.
Kwa mjumbe kajuaje?
Mimi sijui.
Hujui nini? Hivi una akili timamu kweli wewe? Angalia sura lake. Yaani vitu vidogo tu mpaka mjumbe anajua. Wewe nimekupiga na nisikilize sasa. Nisikilize. Awamu hii. Yaani nitakupiga mpaka nikuue. Afu hii ni nyumba ya kupanga tu. Yule mjumbe mimi ananitishia sio atanichukulia na nini, mimi nahama sijajenga. Umeelewa? Yaani nakuua na kufungia mlango, mimi huyo na sepa zangu. Umekuwa una hata siri wewe mwanamke gani wewe? Hebu toka hapa. Sura ile kama kopo la kuogea. Mjumbe naye ananitishia, wewe nitachukua hatua. Uchukue hatua kwa mke wangu, unajua nimetoa mali bei gani? Afu wajumbe wenyewe hata mishahara hawana. Wanatishia watu mikwala tu. Nitachukua hatua, unachukua hatua, unachukua hatua, umchukulie nani mjumbe? Kwani mke wangu mimi? Mimi ndo napiga, mimi ndo naoa, mimi ndo naacha. Nitakuchukulia hatua. Mimi napiga alafu mjumbe ukija 10,000 tu ta. Ua. Mimi ya mjumbe. Mimi najua mjumbe 10,000 nyingi.
Mjumbe vipi huko?
Safi. Bwana wewe. Bwana, vitu ulivyoniambia na nilivyovikuta kule ni vitu viwili tofauti.
Vipi mjumbe? Mimi nilichokwambia vyote nilivyokuambia mjumbe ni vya ukweli kabisa.
Hamna ukweli. Kwa sababu uniambia yule jamaa anapiga mke wake nusu ya kumuua. Na nilivyomuona yani tofauti.
Mjumbe, nilichokwambia mimi ni ukweli mtupu. Kule kwani imekuwaje?
Bwana wewe. Mimi unajua nimetoka nimemkuta yeye na mke wake. Tena wako kwenye mahaba. Yaani mapenzi, yani watu wanapendana. Yaani nikichukulia vitu ulivyoniambia na nilivyovikuta kule, huwezi kuamini.
Mjumbe, haki ya Mungu mjumbe, nilichokwambia ni ukweli mtupu. Jana usiku jamaa kajifungia kwa alitaka kumpiga mjumbe. Kama umemwacha yule jamaa, yule atamuua, ipo siku atamuua. Mimi nakwambia kabisa mjumbe, yule jamaa kwanza tuseme ukiachana na shetani, yeye anaweza kaa ni shetani. Yaani kama umeenda mjumbe hujaona chochote hali kilichotokea. Si mjumbe, mimi nakuhakikishia kwamba na ninaapa kabisa, haki ya Mungu, yule jamaa kila siku anampiga mkewe.
Sasa nimwamini nani?
Mjumbe, niamini mimi mjumbe.
Kwa sababu wewe unayesema na niliyoyakuta kule ni tofauti. Kama Mwamposa muongo na mke wake je? Katoka mke wake yani yuko soft. Yani hajaguswa kitu chochote. Alafu wewe unaniambia anampiga nusu sura ya kumuua. Kweli mwanamke apigwe alafu atoke vile? Eh bwana, nisikilize. Usicheze na akili zangu, alafu usichezee kazi yangu. Mimi ni mjumbe alafu naheshimika. Sasa ukileta masiara kwenye kazi, nitakuja kuchukulia hatua za kisheria ambazo utaumia bwana mdogo.
Mjumbe bana, mimi nimleta taarifa tu, msamaria mwema. Unaona? Mimi nimeona jana amepigwa manusura ya kufa, ili mimi kuokoa maisha yule asije kufa. Nikaona ni busara nje nikwambie mjumbe. Alafu mjumbe unasema mimi mtu wa taarifa utani. Mjumbe.
Sawa. Lakini ujue wewe ni shahidi namba moja. Na ujue wewe ndo nitakufunga wa kwanza kwa vitu unavyoviongea.
Mjumbe, mimi nakuhakikishia haki ya Mungu mjumbe. Yule Mwamposa kweli nilichokwambia alikifanya mjumbe. Alafu pia mimi mshahidi namba moja. Mimi nimeleta taarifa msamaria mwema mjumbe. Mimi sifungwi mjumbe.